Karibuni, karibuni, karibuni sana ndani ya Durban katika studio zetu za Kaza Boot. Kwa mara nyingine tena ni mimi yule yule Abubakari Abubakari, na nipo na ndugu yangu hapa Muhammad Taibal Msangi, kama kawaida yake mwanaharakati na yuko katika harakati za hapa Durban. Karibu Bwana Muhammad Taibal Msangi.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha hapa katika studio za Kaza Boot Durban KwaZulu Natal. Ya, tuko pamoja kiongozi, tuko pamoja.
Yeah, karibu karibu sana kwa mara ya pili. Nasema karibu kwa sababu najua ukimkaribisha mtu zaidi ya mara moja mara mbili, hata mwenyewe ajisikia vizuri kabisa kwamba yupo katika maeneo yake. Si unajua tena maeneo ambayo yanaendelea kutupa burudani ya kila kitu yani.
Yeah, exactly. Yeah. Hatari sana.
Sawa sawa ndugu yangu. Bwana Msangi mwanaharakati, najua ujio wako wa Durban siku zote unakuwa sio ujio tu wa kuja kustarehe, lakini ni ujio ambao unakuwa uko katika harakati zako. Mara mwisho tuliwahi kuongea hapa katika kipindi chetu kilichopita na tukawa tumemaliza kwa habari fulani ambazo ulikuwa umezifikia na umeweza kuzitatua. Lakini je, kwa sasa hivi kutegemea na mambo ambayo yamekuleta hapa Durban, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Da, kwa kweli mambo ni mengi kwa sababu jinsi nilivyotegemea katika ujio wangu wa Durban nilijua kuna baadhi ya mambo nitamaliza kwa haraka sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vilileta vya msingi hapa, lakini unaona baadhi ya vitu vingine vimeongezeka, wakiwemo ndugu zetu waliofariki, unaona bana, wakiwemo wagonjwa, na kuna baadhi ya watu nawatafutia ndugu zao pia nao ndio swala nalo limeingiliana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi to be honest to you. Kwa hata sijui namaliza lini niweze kuondoka kwa sababu nataka niondoke niende Richards Bay from there niende Mossel Bay.
Pole sana kwa majukumu, lakini unasema ndo ukubwa huo, maana mkubwa jalala. Tukianza na ndugu zetu ambao walikuwa sio wamepotea actually. Tukianza na ndugu zetu ambao wanatafutwa na ndugu zao kutoka kule Tanzania, ambao tuseme wanatafutwa na familia zao. Je, umefikia wapi mpaka sasa hivi kuhusu wao?
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa kiasi fulani nimepiga hatua sana juu ya hilo. Kuna baadhi ya watu nishawapata na nishawaunganisha na familia zao nyumbani, na tayari tushaanza kuwatengenezea ETD, Emergency Travel Document, kwamba tunataka tuwarudishe nyumbani kwa sababu wenyewe wana uhitaji wa kwenda nyumbani, unaona, na sio kwamba eti kwa sababu wanatafuta kutokana na kwamba hali ya maisha jinsi ilivyo, walikuwa hawana mahusiano yote na nyumbani kule, unaona. Na wengi wamekuja hapa South Africa kuanzia miaka ya mwaka 1999, miaka ndio waliokuja South Africa hapa na hawakuwahi kurudi nyumbani hata siku moja, lakini sasa hivi tumeshaunganisha na familia.
Ndio. Okay, kwa hiyo ni wangapi mpaka sasa hivi
Yeah. Sasa hivi na watu kama sita
ambao umesha?
ambao yani nishawapata na nishawakutanisha na familia. Wako kama sita sasa hivi.
Ndio. Aha.
Na kati yao sita kuna ambao tayari familia zimeshaanza michakato ya kuwachangia pesa warudishe nyumbani. Na kibaya zaidi kuna wengine nimewakuta hapa nao wana uhitaji wa kwenda nyumbani, lakini hawajui familia zao kule Tanzania ziko wapi kwa sababu waliondoka muda mrefu. Unaona, kwa nao pia nishawatafutia familia kule nyumbani. Unaona bana. Kuna wengine wamekataliwa na familia, kuna wengine wamekubaliwa kwenye familia. Unaona mitihani iliyopo, changamoto kweli.
Mitihani ya nguvu, mitihani ya nguvu.
Yeah.
Nashukuru sana kwa hatua ambayo umefikia. Mimi nakupongeza sana, na hili unalolifanya kwa kweli ni la wito. Sio mtu wa kawaida kama tunavyoongea kila siku unaweza kulifanya hili. Linahitaji moyo na kujituma. Tuingie kwenye nafasi yetu ya pili kuhusu ambao wagonjwa na wana matatizo aina mbalimbali. Je, na wao umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Katika swala la wagonjwa kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanatakiwa waende nyumbani kiuhalisia kwa sababu wengine wamepata stroke.
Ndio.
Sasa mtu alipata stroke kwa maisha yake ni mtihani kwa sababu hakuna baba, hakuna mama, hakuna dada, hakuna kaka. Unapokuwa umepata stroke ina maana kila kitu ni hapo hapo, ina maana huwezi kwenda kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona bana? Kwa hiyo najitahidi sana kukaa na familia kule nyumbani tujue jinsi gani ya kuwarudisha, kwa sababu unajua before tulikuwa tunawachangishia watu, unajua South Africa, na mimi wengine nilikuwa nawachangishia katika magrupu yangu ya WhatsApp ya mabaharia. Lakini sasa hivi kutokana na hali ya maisha ilivyo, watu hawana pesa. Umeona, kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kwa confuse, kuongea na familia kule nyumbani kwamba jamani, ndugu yenu yuko katika hali hii. Ina maana wanapokuwa wamemuonea imani sasa ndio nasema okay fine, tumlete nyumbani. Kwa hiyo tunampeleka nyumbani.
Aha.
Yeah.
Okay, kwa hiyo nafikiri mara ya mwisho pia ilikuwa ni yule jamaa yetu ambaye alikuwa na tatizo la mguu na akapelekewa dawa.
ambaye alikuwa amezileta,
Yule bado anatumia dawa.
bado anatumia dawa.
Yeah.
Kwa hiyo na hao wengine ambao wamepata stroke, niliwahi kusikia kwamba alianza kuumwa ni mdogo mtu ni
Alikuwa anaumwa mdogo mtu anaitwa Rashid.
aha,
Alafu baadaye akaja akaanza kuumwa kaka mtu ambaye anaitwa J4 Kigilagila.
ndio. Aha,
Ya, hao wanatoka Kiwalani Kigilagila pale. Na hata sasa hivi ndo natoka huko kuangalia kule market Mabasini kule.
ndio.
Ya, ndo natoka huko sasa hivi.
Kwa hiyo wote wamepata stroke.
Mwenye stroke ya muda mrefu ni mdogo mtu.
Aha,
Alipata stroke ya muda mrefu. Na mimi wakati nakwenda kule kumuona ule mdogo mtu ndo ambaye alinipeleka mimi kule, kwa sababu nilikuwa namtafuta, hamna mtu yote alikuwa anajua ana stroke. Hata familia ilikuwa haifahamu kama ana stroke.
ndio ndio.
Ila alivyomtafuta alivyompata nikamkuta ana stroke ya miaka 3.
Aha.
Kwa hiyo nikabidi niongee na familia niwajulishe. Unaona? Sasa tuko katika taratibu za kumjulisha, za kumrudisha yule mdogo mtu. Kesho yake napigiwa usiku, napigiwa simu na kaka mtu naye kaanguka akapata na stroke.
Do.
Umeona? Lakini mpaka sasa hivi yule kaka mtu, kwa sababu ile stroke ilivyompiga, mimi nikajaribu kuambia wale watu wanamfanyisha mazoezi.
Mm.
Kwa sababu stroke yake ni ya sasa hivi, sio ya muda mrefu.
Ndio ndio. Sio muda mrefu.
Kwa hiyo wanamsimamisha, wanamtembeza, unaona?
Aha.
Mpaka sasa hivi ana move, mkubwa mtu, lakini mdogo mtu ndo asogee simu yote.
Ah, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Yeah.
Asante sana. Najua naendelea kukupa pongezi kwa sababu ni harakati ambazo zinasaidia jamii mpaka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo asiye kupongeza sijui nimuite nani.
Hiyo ni kawaida kwa sababu ni kitu ambacho nafanya.
Mm.
Mtu akiamua kunipongeza it's fine, usipoamua kunipongeza it's fine. Mimi nafanya kutokana na moyo wangu ulivyonituma. Yaani hichi ni kitu ambacho moyo wangu umeniambia fanya, mimi nafanya tu. Na nafanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu.
Kabisa, yasiokuwa ndani ya uwezo unaachana nayo.
Umeona? Naachana nayo. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tuingie kwenye hili ambalo sasa hivi limekuwa kidogo changamoto kubwa sana. Hili swala la kusafirisha mwili kutoka South Africa kwenda nyumbani. Kuna changamoto nyingi sana. Mi napenda wewe kwa sasa hivi utuelezee kwamba yani mbali na changamoto zingine ni aina gani ambazo kwa sasa hivi aina gani ya changamoto ambazo sasa hivi kila ukizitazama hata wewe mwenyewe unaona huu sasa huu ni mziki sio mchezo hapa.
I say, kiongozi, Mheshimiwa Kaza Boot.
Mm. Ndio ndio. Kama kawaida.
Yeah, hili swala bana, to be honest to you, hili swala sasa hivi limekuwa tatizo kubwa hapa South Africa. Na hili swala ni swala ambalo nadhani inabidi tulizungumzie kwa undani zaidi.
Ndio. Ndio ndio.
Unaona?
Mm.
Kwamba unajua before tuko tunasafirisha miili hapa South Africa, tunachangishana wenyewe kwa wenyewe na mwili unakwenda vizuri tu, tena haraka sana unajua.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kutokana na hali ya maisha ilivyo hapa South Africa imekuwa ngumu sana.
Mm.
Hapa Durban tu wenyewe tuna shida, tuna miili miwili sasa hivi kwa mochwari inakwenda wiki ya 3.
Ndio ndio.
Kia Mungu brother, uweze ukaamini.
Mm. Mm.
Na mwili wa kwanza wa Ibrahimu Azizi, familia ilituma milioni 1.5, mimi ndo nilipokea hiyo pesa unajua.
Mm. Mm. Ndio ndio.
Na hiyo milioni 1.5 unajua unapata shilingi ngapi hapo? Kama kitu kama shilingi, kama rand 9,000.
9,000.
Kusafirisha mwili unakwenda kuanzia rand 21,000 mpaka rand 25,000.
Mm.
Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wangu Karachi, Mohamed Karachi na Moa Durban mwenyekiti.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio. Mm.
Na hapa lenyewe ile chango sio chango sio shilingi 7,400, sio shilingi 7,000, sio unaona vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa unaona ile gap la lililokuwepo hapo, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kwamba Mohamed Karachi ameongea na Undertaker na amekubali kutusafisha kwa hiyo ile ambayo tutakuwa nayo pale.
Mhm.
Unaona bana. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tunaomba ndugu zetu wa Tanzania kwamba linapotokea tatizo South Africa tushirikiane kwa pamoja, wao kama wana family.
Mm. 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 Ndio.
Anapokuwa amefariki mtu South Africa, na maana familia kule nyumbani na wafanyaji wachange, wasituachie sisi huku South Africa wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu na watu hela hawana.
Ndio.
Sio kwamba watu hawataki kuchanga, pesa watu hawana kiongozi.
Mm.
Huo ndo kweli.
Ndio ndio.
Yaani watu hela hawana. Kwa hiyo mtu akifariki Tanzania kule inabidi wakae vikao na wao wachange hela, watume huku.
Mm.
Kama wakiona kwamba huyo mtu kwao sio muhimu sana, kwa sababu binadamu wote ni muhimu katika maisha, basi waseme okay fine, zikeni.
Mm. Ndio.
Kuliko kumwacha mtu anakaa kwenye fridge unajua mwezi na ni Muislamu.
Mm. Ndio.
Doesn't matter kama ni Muislamu Mkristo, lakini tayari unajua mtu anapokuwa amefariki anatakiwa astiriwe, unajua.
Mm.
Huo ndio utaratibu ulivyo.
Ndio.
Umeona bana. Sasa kuna baadhi ya familia nyingine Tanzania zinajua kabisa mtu akifariki South Africa sisi tutapeleka mwili.
Mm.
Wao wataupokea airport.
Mm.
Au sio bana?
Mm.
Kwa sababu kuna gharama ndogo pale airport vile vile. Sisi tutapokea airport. Unaona? Lakini gharama kubwa ni ya kutoa mwili hapa mpaka Tanzania, ndio gharama kubwa.
Mm.
Sio ya kupokea mwili kutoka airport mpaka nyumbani. Unaona bana?
Mm.
Kutoa mwili South Africa mpaka Tanzania ndio gharama kubwa ambayo tunahitaji sasa hivi Watanzania wenzetu kule Tanzania tushirikiane kwa pamoja katika hii misiba na hizi maiti zilizokuwa hapa South Africa.
Mm. Mm.
Unaona bana. Hapa Durban tuna tatizo mpaka sasa hivi kiongozi. Hapa nimekaa kwenye kamera lakini ndugu zangu wawili wako mochwari.
Ndio ndio. Ndio.
Unaona bana. Inakwenda wiki ya 3 sasa hivi inaenda mwezi.
Mm.
Unaona?
Ya, nafikiri hayo ni maelezo ambayo yamekamilika. Sema kwa upande wangu na mimi nataka nijaribu kuchangia kitu kimoja. Unajua ndio South Africa maisha yamekuwa magumu, sio kama ilivyokuwa, kwa sababu nakumbuka kabisa tulikuwa tunasafirisha miili very cheap na tunachanga siku 3 tu hela zimetimia, mtu anasafiri muda mchache.
Yeah. Umeona? Yani muda mchache tu. Yeah.
Sasa kwa upande wa Tanzania na wao pia nataka labda nichangie kama mchangiaji pia, kwa sababu kama maisha South Africa yamekuwa magumu, ina maana kwamba hata Tanzania pia maisha ni magumu.
Yamekuwa ni magumu vile vile ya.
Sema nafikiri kitu ambacho tunatakiwa tufanye ni ile kwamba wao wajitahidi na sisi tujitahidi, wasituachie sisi, kwa sababu sisi huku mabadiliko ni mengi sana.
Ndio maana nikasema tushirikiane kwa pamoja.
Exactly.
Yeah, ili swali siwe la kwetu sisi tu. Yeah.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba mimi nataka waambie kinagaubaga watu wa kule au familia za Tanzania kwamba sisi tulioko huku ni watu tu wa kawaida, wasitufikirie kwamba ni watu wa aina fulani ambao tunachagua chagua vipi au tunafanya vitu vya no, no, no. Kama sisi tuna uwezo wa kutuma mwili na tunaweza kufanya vitu vingine, maana kwamba na wao pia watuone kama sisi ni watu ambao tunajitahidi kutafuta maisha, na wao watupe baraka zao.
Unajua umeongea point sana kiongozi. Unajua Tanzania kule na wengi ambao hawajasafiri, lakini sio wote, ni wachache. Sitaki ni hukumu wote.
Ndio. Ndio.
Wengi Tanzania kule wanafikiria kwamba South Africa, wanaokaa South Africa ni watu ambao hawana akili timamu, labda wezi, labda wadokozi, au sio bana?
Ndio.
Lakini hawajui kama South Africa kuna watu wenye akili timamu, kuna mpaka madokta hapa, kuna mpaka walimu wanaishi hapa, unaona bana? Watu kibao wanaishi mazao kama sisi, tuna familia, tuna watoto nchini.
Ndio.
Unaona bana? Lakini kutokana kwamba sisi tunapokuwa tunaposti watu ambao wanatafutwa na tunawakuta katika mazingira hatarishi. Sasa ni mazingira hatarishi ambayo tunawakuta na tunaposti, wanaona kabisa kwamba watu wote wako vile.
Ndio.
Kumbe sio. Unaona bana? Unaona? Sio yani tofauti na wanavyochukulia. Lakini tukija katika msiba sasa, ndio tunaonekana sisi huku ni wa maana. Kwa sababu lazima tuchangishe pesa, msiba uende nyumbani. Unaona? Baada ya msiba hapo sisi tunaonekana watu wa South Africa hawana maana. Wale wezi tu, wale sijui nini, tunaitwa majina mengi. Kumbe ni tofauti. Kuna mapasta, kuna mashehe, watu wanaswali. Kila siku watu wanaswali, watu wanakwenda kanisani, wanakwenda msikitini. Yaani tuna move kutokana na maisha ya binadamu jinsi yalivyo, kama ilivyo kwa nyumbani tu. Umeona bana? Kwa hiyo tusidharauliane. Yaani sisi tunaheshimu sana watu wa nyumbani.
Ndio.
Unaona bana?
Sababu ndio tulikotoka kule.
Ni kule ndio nyumbani kwetu. Yeah, lazima tunawaheshimu na sisi tunaomba wao wafanyaje? Watuheshimu sisi. Unaona bana? Wasituheshimu sisi kwenye matatizo kwamba okay, nafikia sasa labda mtu anaumwa huko.
Ndio.
Ndio wanapiga simu, tunaomba tuleteni mtoto wetu, mtoto wetu anaumwa sio nini, hapo ndio tunaheshimiana. Au sio?
Ndio.
Mtu amefariki, bana tunaomba tuleteni mwili tuzike, tunaanza kuheshimiana. Au sio bana? Hapana. Hata kama kuna kuwa hakuna matatizo basi tuheshimiane. Umeona?
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Nashukuru kwa hiyo, nafikiri ujumbe huo umefika. Na pia mimi nilikuwa naweza nikachangia kitu kingine kwamba wazee wetu, wajomba zetu, yani mama zetu kule, yani jitahidini sana muwe mnatuombea dua sisi wanenu tulioko huko, kwa sababu mengi yanatukuta huku, nyinyi huko hamyajui.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo tunaomba kabisa siku zingine kama ni swala unapiga rakaa zako mbili, kama ni kanisani pale naona unapata maombi yako pale, tuombeeni na dua pia, msituone tu kwamba tupo tu kama na sisi ni wanenu, bado tuna yani familia za huko zinatuhusu na sisi tunawahusu na sisi tunawafikirieni sana.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tafadhali tafadhali, huu ni ujumbe kutoka kwangu, tuombeeni dua wanenu, watoto zenu, wajomba zenu, kusudi na sisi tuweze kufanikiwa.
Kweli kabisa.
Nashukuru sana kwa hilo, najua ujumbe umefika huu. Haya, sasa hili swala au maswala yote ambayo umeongea sasa hivi, hivi karibuni hapa kutakuwa na mkutano wa viongozi, uchaguzi wa viongozi wa South Africa.
Wa viongozi wote wa South ya uchaguzi
Sasa mimi nafikiri katika huo uchaguzi na mengine, nafikiri na hizi ajenda ambazo tumezungumza, nafikiri itabidi zifike kule pia nao zizungumziwe. Lakini kabla ya kwenda huko, wewe ulikuwa unaufikiria nini huu uchaguzi ambao unategemea kufanyika, ambapo utafanyika Port Elizabeth?
ya utafanyika Port Elizabeth ya.
Una maoni gani kuhusu uchaguzi na watu waelewe vipi kuhusu uchaguzi?
Yaani mimi nachotaka kuambia Watanzania waishio dunia nzima kwa ujumla na wanaoishi South Africa na wanaoishi Tanzania kwamba wasione sisi tunaishi ishi tu.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna umoja wa Watanzania wote South Africa.
Ndio.
Ina maana hiyo umoja wa Watanzania wote South Africa ni umoja wa viongozi wote South Africa. Tuna umoja huo kwamba viongozi wote katika majimbo yote tuko katika grupu hili moja.
Ndio, ndio. Moja.
Letu ni hili, letu ni moja.
Moja.
Vyama vyote tuko katika grupu moja, letu ni moja. Unaona bana? Na ndio maana kwa pia mimi nakuwa rahisi sana kupata taarifa zote za South Africa nzima kwa sababu viongozi wote niko nao pale, wa miji yote niko nao pale. Umeona bana? Sasa mimi nachoambia Watanzania kwamba tuna mkutano. Tuna mkutano mkuu ambao utafanyika hapo Elizabeth.
Mwenyekiti wetu wa Port Elizabeth ambaye ni Abdul Kondo.
Mkubwa Kondo.
Mkubwa Kondo anamuita.
Lazima useme Mkubwa Kondo bwana.
Ndio jina lake kabisa, Mkubwa Kondo, Abdul Kondo, watu wanamjua vizuri sana Port Elizabeth. Au sio?
Ndio, ndio.
Yule ndio atakuwa mwenyeji wetu sisi. Mkutano utafanyikia pale na mkutano utakuwa ni mkutano wa uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi watakosa taifa.
Naam. Ndio.
Kwa sababu umoja wetu wa viongozi wote South Africa unaitwa ni umoja wa TACOSA Taifa. Ina maana ni umoja ambao unasimamia Watanzania wote South Africa. Ina maana sheria zote zinatoka katika umoja huo, unajua.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tuko katika kutengeneza umoja kuwa sijui niweke vipi labda Kiswahili, yani ule umoja uwe na nguvu zaidi na zaidi, yani kwamba uweze kusimamia matatizo yote ya Watanzania South Africa, unajua.
Kabisa.
Hilo ndio lengo kubwa, unajua. Yeah.
Na ifikie kipindi kwamba kunapokuwa na tatizo lolote inabidi watu wawasiliane na TACOSA moja kwa moja.
Exactly. Wajue kabisa wapi pa kwenda.
Ndio, ndio.
Ina maana hata kama unajua ule umoja wa kiongozi utasaidia nini?
Ndio.
Utasaidia kuondoa makando kando katika baadhi ya miji.
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya miji viongozi wanaoburuza sana watu wao, unajua. Kuna baadhi ya miji unajua viongozi hawafanyi yale wanaotakiwa, unajua. Wako pale kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Na ndio maana nilisemaga hapo awali kwamba wewe kama unataka kusaidia Watanzania, wasaidie Watanzania. Kama unahitaji kuwasaidia Watanzania, kaa pembeni. Atakuja mtu anataka kusaidia. Wewe unashika nafasi ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua aje asaidie, ambaye yeye atakuja kusaidia yeye kama yeye, lakini wewe umekaa hapo kwa maslahi yako kwa kuumiza watu na kitu ambacho sio kizuri. Sasa huu mmoja unajua utakapokuwa umesimama right, ina maana una uwezo wa kumuingilia kiongozi yote katika mji wake na kumuondoa vile vile kutokana na sheria ambazo tutakuwa tumejiwekea. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa hivi hakuna mtu wa kusema anakwenda labda tuseme labda okay, fine, labda tufanye Johannesburg labda. Labda mwenyekiti wa Johannesburg anafanya vitu ambavyo havieleweki pale. Au sio? Kama hii kusafisha labda maiti, watu wanakula pesa, sio wagonjwa wanakula hela, sio hivi. Yani ile mradi kila mtu yuko, unajua haya mambo yapo sana. Au sio bwana? Ina maana swala hilo likitokea sasa hivi, ina maana kama mmoja atakuwa amestand. Ikatokea kitu kama hicho, ina maana tayari ule viongozi wote South Africa nzima wanaweza wakakaa pale, kwa sababu kutakuwa kuna katiba na yule mtu akahukumiwa kutokana na sheria ambazo tumejiwekea sisi katika ile katiba. Kwa hiyo akatolewa katika uongozi kutokana na sheria.
Ndio, ndio.
Sasa hivi huwezi ukamtoa mtu.
Hawezi.
Huwezi ukaenda katika mji ukafua, mimi jamaa naingilia chama na mtoa huyu mtu, kitu ambacho hakiwezekani. Unaona vitu kama hivyo. Ndio muhimu sana wewe umoja ambao tunaotengeneza sasa hivi.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Yeah.
Na tarehe haijapangwa bado.
Tarehe bado haijapangwa.
Tarehe haijapangwa.
Yeah. Na mimi mwenyewe nitakuwepo vile vile Port Elizabeth katika mkutano mkuu. Nitakuwepo vile vile.
Yaani ukikosa wewe tena itakuwaje?
Hiyo lazima niwepo kiongozi, to be honest to you. Mimi lazima niwepo ya. Tuombe Mwenyezi Mungu tu.
Sasa sawa sawa, mimi bwana
Sababu tunatembea na maradhi, tunatembea na umauti. Yeah, cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na kufanyia wepesi watu wote, na pia familia zetu kule nazo Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana ndugu yangu. La kumalizia tu ni kwamba watu au Watanzania wanatakiwa waunge mkono hili swala la uchaguzi na waridhike kwamba tuliowachagua ndio watakaotuongoza ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuwe na mabadiliko
Kweli kabisa. Kwenda sehemu nyingine. Thank you. Lazima tuna mabadiliko. Lazima Watanzania watendewe haki.
kabisa.
Yeah. Na kingine kiongozi, nilisahau kuambia kuna kitu kimoja kimeniuma sana. Nadhani nimepata nafasi ya kukizungumza kama utanipa dakika 2 tu.
Hamna shida.
Yeah. Kuna katika hili swala la kuwatafutia watu ndugu ile, kuna mtu mimi nilikutana naye South Africa, ni mtu mzima unajua, anaitwa Saidi Magai. Au sio? Yule Saidi Magai bana aliniomba kwa sababu ni baharia wa zamani. Sasa hivi ana matatizo ya mguu.
Ndio.
Au sio? Na umri umeshaenda, ana miaka 63 sasa hivi. Au sio? Ana miaka 63, katoka nyumbani Tanzania mwaka 1999. Yeah, katoka 99 katoka nyumbani.
Ndio.
99 no, 99 91. Yeah, 91 somewhere there. Au sio? Yule bwana mimi kaniomba nimtafutie ndugu zake, lakini alinipa direction. Akaniambia anatokea Mbezi kwa Magufuli, ndo nyumbani kwao. Lakini mtu anayemkumbuka katika familia ni mtu mmoja tu ambaye ni kaka yake anaitwa Doto. Ina maana wale watu wamezaliwa wawili tu kwenye familia, Kurwa na Doto.
Ndio.
Au sio? Kwa hiyo alinipa jina akaniambia mimi na Doto wangu tumezaliwa mapacha. Mtafute Doto wangu. Mimi bwana nimefanya harakati zangu zote nikamtafuta yule Doto Tanzania. Baada ya kumpigia simu Doto, Doto akakataa. Amemkataa Kurwa unajua.
Eh?
Doto kamkataa Kurwa.
Do.
Umeona? Amemkataa Kurwa bana, sababu huyo sio ndugu yangu. Mimi simjui. Kabisa. Simjui. Lakini mimi nimekaa chini, baadhi ya watu wa karibu nikawa nafuatilia, wakasema sikiliza Msangi, huyu bwana hapa kwao kulikuwa kuna nyumba, sijui imepangishwa, sijui kuna benki imepangishwa pale, jamaa anachukua hela sijui kwa mwaka sijui shilingi ngapi. Au sio, mambo ya mengi sana watu na wadau ambao mimi nawatumia katika mtandao wangu, au sio bwana, kuwatafuta watu. Akamwambia huyu jamaa huku Bongo hataki huyo ndugu yake arudi huku kwa sababu ya mali.
Ina maana akirudi huku Bongo, ina maana lazima ataleta fujo wa share mali iliyokuwa nyumbani. Unaona sasa? Kwa hiyo hili swala hili ni swala la kuzungumza. Tusitake kuwatenga ndugu zetu kwa sababu ya mali. Hizi mali tutaziacha hapa hapa duniani. To be honest to you brother.
Ndio.
Mali is nothing. Huwezi ukamkataa ndugu yako eti kwa sababu ya mali. Huwezi ukamkataa ndugu yako eti kwa sababu ya nyumba ya urithi. No, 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 no. Ndio maana tunapigana pini. Watu wengi South Africa unajua wamepigwa pini na ndugu zao Bongo. Unalifahamu ile kiongozi?
Mhm.
Watu wanapigwa pini hapa. Mtu akumbuke hata nyumbani, kumbe kule nyumbani kuna nyumba ya urithi, watu wameshauza nyumba, wameshagawana hela. Wewe huku unapigwa pini, watu wanakwenda kwa waganga, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Kesho na kesho unalalamika eti mtu hataki kurudi nyumbani, kumbe mtu kapigwa pini na familia yake nyumbani.
Mm. Ah.
Kuna vitu vya ajabu sana.
Kwa hiyo kumbe huu tulionao ni muziki, huku tunapitia magumu na huko nyumbani pia
Yaani vibaya, mimi sina changamoto mara nakutana nao katika kuwatafutia watu, nakuta mtu yani hajielewi. Mimi kuna mtu nimemsaidia hapa kiongozi mpaka nyumbani Tanzania.
Mm. Mm.
Kufika kule nyumbani akakuta babake na mamake wamefariki, ile nyumba pale kumevunjwa, kumetengenezwa wanaita frame.
Mm.
Au sio?
Mm.
Kufika pale anaambiwa bwana sikiliza, wewe ulikopo hapo hapa miaka 17.
Mm.
Kwa hiyo hapa una chako. Na anamwambia hivi dada yake unajua.
Du.
Ehe. Sasa huku na huku na huku jamaa baada ya siku tatu eti amepata matatizo ya akili.
Mm.
Akia Mungu vile mjomba wake ndo kamchukua yule bwana, kampeleka wapi sijui wapi huko Bushi kwenda kumhangaikia, unajua wenyewe walivyohangaikiana. Jamaa sasa hivi amerudi mzima, wamefungua kesi mahakamani. Kafungua kesi mahakamani, anasaidiwa na mjomba kwamba okay fine, na yeye pia ana share katika zile frame kutokana na ile nyumba ya kifamilia na walikuwa wawili na dada yake tu.
Mm.
Sasa hivi kweli kiongozi, mimi hapa labda babangu amefariki, mamangu amefariki, tuna nyumba.
Mm. Mm.
Mdogo kakangu amekwenda kupambana nje ya nchi.
Mm.
Ameshindwa kufanikiwa kwa sababu sio wote lazima wafanikiwe. Kuna kupata na kukosa.
Sio wote. Mm.
South Africa hakuna mtu wa pesa kwamba ukija unachuma. Hapana, kuna wengine wanapata, wengine wanakosa.
Mm.
Wewe umekwenda umetafuta, umekosa. Mimi sitaki nikuchukue kweli? Au nikusaidie ndugu yangu?
Lazima usaidie.
Lazima nikusaidie kile kidogo kilichokuwa pale nyumbani, nitakwambia njoo ndugu yangu. Damu ni nzito kuliko maji kiongozi.
Mm.
Mimi nikifa utanizika wewe. Wewe ukifa lazima nikuzike, ni ndugu yangu.
Exactly.
Lakini sasa hivi binadamu hamna tena ubinadamu sasa hivi. Yaani hakuna ubinadamu kabisa kiongozi. Uwezo ukaamini hakuna ubinadamu.
Ah.
Hakuna ubinadamu. Yani tuna matatizo makubwa sana baadhi ya watu tunaishi South Africa na wanaishi Tanzania.
Mm.
Kisa tu hizi mambo ya urithi tu, nyumba za urithi. Yaani sasa hivi maisha yamekuwa magumu kiasi cha kwamba sasa hivi hata mtu kujitafutia mwenyewe sasa hivi hataki. Yeye anapanga ndugu zake kwenye nyumba ya urithi.
Yeah.
Unaona kitu kama hicho? Na hichi ndio kinaturostisha sana unajua.
Mm. Ah, aisee ni hatari sana.
Na ni bora ufe maskini kuliko mambo ya kupambania mambo ya urithi. To be honest to you brother.
Mm.
Bora chana nao kabisa mambo ya urithi, ukapambana na maisha yako tu.
Yeah, kabisa. Mm.
Hata wewe utakuja kukua tu.
Kabisa ni kweli.
Sasa udoto anamkata ndugu yake kwa sababu ya kitu ambacho kiliachwa nyumbani na familia.
Mm.
Mimi nimeongea na mjomba wake. Mjomba wake na huyu Doto huyu na huyu Kurwa huyu Magai. Mimi nimeongea naye, kanipigia simu, anaitwa Abdalla. Akaniambia Msangi, sikiliza. Doto amemkataa Kurwa, lakini hamna shida.
Mm.
Doto ana uwezo na anachokihofia anakijua.
Mm. Mm.
Sema mimi nitajitahidi niongee na wanafamilia wengine, lakini yeye ndo kashika mpini Doto kwa sababu ndo mwenye hela. Sisi hatuna pesa.
Mm.
Utatusaidiaje huko?
Mm.
Nikamwambia maisha huko pia ni magumu. Inabidi mpambane nyinyi kama familia, mumsaidie ndugu yenu kwa sababu yuko katika maisha magumu, yuko wakati mgumu.
Mm.
Unaona vitu kama hivyo. Sasa mtu kama ukimforce umpeleke Tanzania kwa nguvu, nafikiri kule kutakuwa kuna amani.
Mm. Muziki hapo.
Maisha ase, nasikitisha.
Aisee ni hatari sana. Mi nashukuru kusikia hivyo. Nafikiri haya sio kwamba yanawakuta tu watu ambao tuko South Africa. Nafikiri inawakuta hata sehemu zingine zote ambazo watu wameenda kusafiri.
I think so.
Kwa hiyo nafikiri jamani, sisi kama binadamu tujaribu kuwa pamoja, tupendane.
Yeah.
Hayo mengine hayo kama anavyosema ndugu yangu Msangi hapa yapo, lakini tutayaacha, hakuna mtu atakwenda nayo.
Kila kitu achapa hapa bana.
Kwa hiyo tujitahidi, tupendane, tuwe pamoja. Mtu akitoka nje basi ameenda kutafuta, asipopata akirudi nyumbani asichekwe, asichekwe.
It's fine. It's fine. And maisha ni part of life brother.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu mtu anafikiri mimi nishakaa miaka 15 20, afu narudi nyumbani sina kitu, watasemaje? Na hiyo pia inakuwa inatuchanganya sometimes.
Wengi sasa hivi wanaogopa kwenda kwa sababu hiyo.
Mm.
Mtu afikiri, nimekaa hapa miaka 21, 20 ngapi, kila nyumba inakuwaje?
Mm.
Umekuja kutafuta, umeshindwa. Sio kwamba umeshindwa, Mwenyezi Mungu hajakupangia. Na isitoshe unajua kiongozi, unabidi ukate tamaa. Siku hiyo unaingizwa underground.
Exactly.
Lakini ukiwa mzima usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Wewe pambana mpaka dakika za mwisho. Kubadilisha kiwanja anaruhusiwa.
Mm.
Unaweza kubadilisha upepo ukasema okay, sasa nimeshakaa miaka 20 South Africa, ngoja nirudi zangu Tanzania. Uwezo ukajua labda upepo wako uko Tanzania.
Yeah.
Lakini unashindwa kurudi Tanzania kwa sababu ya wale waliokuwa nyumbani sasa.
Mm.
Labda watakucheka au wale waliokuwa nyumbani labda hawakutaki kwa sababu kuna nyumba labda ya urithi pale, ukifika utaenda mbona utataka chochote kitu pa, ingawa ndio ni haki yako ya msingi na inakuhusu kwa sababu ile nyumba ni ya kwenu na wewe pia ni mhusika pale.
Mhm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Unaona, kwa sasa ndio tatizo la baadhi ya familia nyumbani na mtu alikopo huko. Kwa hiyo yani hapo watu hawajui. Siku tukipata nafasi itabidi tuje tulizungumzie kwa undani sana hili swala. Yeah.
Vizuri kabisa. Nashukuru sana kwa hilo na naona tufikie tamati ya kipindi chetu cha leo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa ambao tuko nao kwa sasa, Na wale ambao wanaishi South Africa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, maisha yaende vizuri. Na wale pia waliokuwa nyumbani na familia zetu, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na mambo awafanyie yawe rahisi katika maisha yao. La mwisho la kumalizia.
La mwisho la kumalizia nakuja katika point yetu ya msingi ambayo ndio ya interview yetu kwamba Tanzania mtu anapokufa South Africa kule nyumbani nao wajibiki wachange pesa jamani, tusaidiane.
Ndio.
Mimi naona kazi hapo.
Sawa.
Tuweze kuokoa hii miili yetu na kukaa mochwari kama tunavyosema sasa hivi tuna watu wawili sasa hivi wako hapa Durban kwa KwaZulu-Natal, au sio bana, inakwenda wiki ya tatu. Actually ni wiki tatu tayari tunakwenda mwezi.
Nakwenda mwezi.
Ni Waislamu wenzetu, mmoja Muislamu mmoja Mkristo. Kwa sababu sisi hapa tubagui, unajua. Sisi wote ni ndugu.
Na tubagui.
Uwe Mkristo uwe Muislamu ni ndugu, unajua.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah, hilo mimi ndo nalikazia. Ili tuweze kuokoa wale ndugu yetu kwenye mafriji kule, tuweze kuwastiri. Kama familia inaona haina uwezo kabisa kule. Unaona bana, udongo ni ule ule tu. Watoe go ahead. Zikeni, wamsomee dua tu ndugu yao.
Sawa.
Tuokoe roho za Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana. Tunaishia hapo. Ni mimi host wenu Abubakari Abubakari. Until next time, asante sana.